Kwa maisha ya wachawi, bonge moja la njia, kitu cha kawaida kabisa. Tena ukiua mtu muhimu ujue umepandishwa cheo. Kuna vyeo mule kwenye wachawi. Bwana, ulikuwa mdogo, sasa umemuua mama yako, wewe utakuwa mwenyekiti. Mpaka rais yupo kwenye vyama vya wachawi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikimwangalia babake mdogo Kipesile naona kama baadaye atatusumbua. Kwa hiyo ndio maana nikana mshauri Kipesile angemloga tu. Yaani kila tunaloongea sisi atusikilize. Ikibidi hata ile nyumba tungeitawala, mimi ningefurahi sana.
Mbele yako ni mama yake Kipesile, ametoka kijijini, amemfuata mtoto wake mjini kuja kumsaidia kazi moja tu ya kwenda kumkwamisha shughuli ya mzee kufanikiwa msukule wawe upande wao. Bwana mama, heshima yako.
Mimi niseme marahaba na nashukuru kwa uwepo wako.
Unashukuru kwa uwepo wangu. Mimi leo swala langu ni moja tu. Kipesile season ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi na nadhani watu wengi wanaifuatilia, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimefanyika mule ndani. Kwanza wanaokufuatilia sasa hivi kupitia Battle TV wangependa kufahamu unaitwa nani, na pia tuzungumzie kwenye shughuli nzima. Kwanza unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi ni Fatma Kuziwa. Jina langu la sanaa ni Shani.
Shani. Ni mama mzazi kabisa wa Kipesile au ni kwenye movie tu ndio umehusika kama mama yake mzazi?
Ni hii swala la kusema ni mama mzazi wa Kipesile au ni kwenye movie tu. Mi kama ulivyoona nilivyo perform ni mama mzazi wa kwenye movie wa Kipesile.
Wa kwenye movie wa Kipesile. Na kwenye uhalisia
Ni msanii mwenzangu.
msanii mwenzako.
Yes.
Okay. Tamthilia inaonekana kwa sasa hivi inashika kasi kweli kweli. Tufahamu. Umetoka kijijini, umekuja kumsaidia kazi mtoto wako. Lakini pia tunafahamu ya kwamba ulikuwa ni mke wa kaka yake na Adel ambaye ni baba mdogo wa Kipesile.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukamfundisha mtoto wako uchawi na leo hii anawatesa wengine?
Labda niseme kitu kimoja. Nadhani wengi wanajua swala la uchawi lilivyo. Yaani kama wewe mwenyewe hapo ni mtangazaji, kama kuna ndugu yako mchawi au babako au mamako, ujue kati yenu mmoja lazima atalisi. Kwa hiyo mimi nilimpa mwanangu uchawi kwa sababu kwanza niliona ndo kama kinga yake halisi, yaani kama ndo kinga ya maisha yake kukabiliana na vitu vibaya nini wanaotaka kumfanyia kitu kibaya. Alafu kingine kwenye story yenyewe kama ulivyoiona ya Kipesile jinsi ilivyo, mpaka Kipesile alitoka kule akaja huku na mimi nikamfuata, umeona. Kwa hiyo yani uchawi ndio niliona kitu muhimu sana kumrithisha mtoto wangu. Kwa hiyo nilimpa kama kinga yake ya kumlinda katika mambo yake. Yaani kama mnavyowachai tulivyo, yani niseme tulivyo kwa sababu ndio uhalisia niliokuwa naufanya sasa hivi. Kama mtu anasema baba ana mali, basi atalisi mtoto. Na mimi yeye ndio niliona ndio mali yangu. Kwa hiyo nikamrithisha Kipesile.
Na ilikuwaje Kipesile akawa mchawi mkuu kumzidi mama yake?
Hivyo ndio inavyokuwa mara nyingi. Si unaona hata mwalimu anakufundisha wewe, kesho wewe unakuwa rais. Yeye mwalimu anabaki kwenye walimu wake pale pale. Kwa hiyo Kipesile nimemfundisha uchawi, lakini amenizidi, amekuwa mkubwa kwa sababu kuna niseme ndio tunapokoseaga, sio niseme wachawi. Yaani kuna siri nyingine nimempa ambazo sikupaswa Kipesile nimpe. Nimempa, sasa ananitawala
Matokeo yake akawa mkubwa kuliko wewe.
kuliko mimi. Yes.
Sasa unatoka kijijini, unaona kabisa kuna kitu ambacho kakifanya mwanao huku mjini kumchukua msukule Halima. Unaona anaenda kupata shida sasa, anaenda kuteseka sasa. Unafunga safari, unamfuata mjini. Unakuja huku unakutana mwanao yuko kwenye mazingira magumu, hatoki nje. Unaanza kufanya harakati, unaona kabisa zinagonga miamba. Umetumia polisi, sijui umetumia mbinu nyingi zinagonga mwamba. Unadhani utafanikisha kweli lengo la kufanikiwa kufanikisha kile ambacho kimekuleta mjini?
Hiyo ni game na bado tunalicheza. Mimi najua yule mzee anaweza akasema kwamba katika game ushindi ameshaupata.
Lakini mimi kama mama Kipesile namwambia bado game gumu. Bado tutabaki kuwa washindi tu.
Unagonga mwamba.
Sawa, kama unavyoona mwamba wanasemaga si janja ya nyani kula mahindi mabichi. Kwa hiyo yule kajiona mjanja, lakini mimi nasema bado mwamba sijaugonga. Nitapambana na tutasimama
Sasa kama mwanao mkubwa mwenyewe ameshindwa, wewe ambaye cheo chako sio kikubwa kama cha Kipesile utaweza?
nitaweza, kwa sababu kitu kikubwa kilichomfanya yule mzee atuweze ni ule mwili, lakini sisi tutarudisha mzigo wake, kazi itaendelea.
Umekuja mjini, unafika nyumbani kwa baba mdogo wa Kipesile, unamshauri na unamshawishi Kipe amroge babake mdogo ili mradi aweze kumtawala vizuri. Uliona ile ni njia nzuri ya kumwambia Kipesile?
Kwa maisha ya wachawi bonge moja la njia. Yaani nikwambie kitu kimoja, tunacheza sivyo nilivyo, lakini tunaonyesha uhalisia wa wachawi walivyo. Mchawi mamako mzazi unamuua, babako unamuua. Umeona kitu cha kawaida kabisa. Tena ukiua mtu muhimu ujue umepandishwa cheo. Kuna vyeo mule kwenye wachawi. Bwana ulikuwa mdogo, sasa umemuua mama yako, wewe utakuwa mwenyekiti. Mpaka rais yupo kwenye vyama vya wachawi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikimwangalia babake mdogo Kipesile naona kama baadaye atatusumbua. Kwa ndio maana nikaa namshauri Kipesile angemloga tu. Yaani kila tunaloongea sisi atusikilize. Ikibidi hata ile nyumba tungeitawala, mimi ningefurahi sana.
Ili ujiachie wewe na mtoto wako, mtawale mnavyotaka,
Nijiachie mimi na mtoto wangu. Tutawale tujisikie mwenyewe. Sasa hivi naishi kwa wasiwasi pale.
au onekani hivi. Lakini kama ukifuatilia, nimefuatilia vizuri, naona kama baba mdogo anaanza kustukia sasa issue, maana anaanza kusikia harufu za wigi linanukia mbuzi mbuzi, yaani kuna vitu anavisikia eh?
Anahisi lakini ndio hivyo, uwezo wa kutuona hana. Sasa yale mambo mimi ndio nayochukia yale. Yaani Kipesile ampambanie sana babake mdogo. Kwa mimi namuona kero. Kwa sababu siishi kwa amani, yani natamani nimtoe hata kesho. Mule ndo niwe kama mwenye nyumba yani.
Sasa mtoto wako anaweza ukamzunguka ukampigia tukio babake mdogo, afu ukamsikilizia mtoto wake akijua Kipesile atakufanya nini. Yaani unampiga, unaona mtoto kama anachelewesha hivi kumpiga babake mdogo, wewe si ndio upo sasa ndani ya nyumba unampiga
Ile pale inabidi paka nikae na Kipesile nimshawishi, sababu ile itakuwa ni vita kubwa sana.
wewe na mtoto wako.
Kweli kabisa. Kwa hiyo ile haina haraka.
Harakati za kumpata Halima zinagonga mwamba, yani kumpata, kummiliki ile moja kwa moja. Baba yake anashindwa kumzika kwa sababu anaamini ya kwamba ile sio kifo cha kawaida. Unatumia mbinu nyingi zinagonga mwamba. Hii inaenda kuwafilisha sasa.
Mimi kwa upande wangu tulipofikia kwa stage ya Halima mpaka yani kiufupi niseme kwamba hata yule mzee ametutengenezea mazingira sisi kuwa magumu kwa kuto kumzika Halima. Lakini kama angemzika, yani mchezo ungekuwa umeisha. Ila ugumu upo kwa sababu Halima hajazikwa. Kwa hiyo cha kufanya sisi tumeamua kumwachia yule mzee achukue mtoto wake.
Hivi hiyo ipo katika maisha ya kawaida kweli kwamba kuna watu wanakufa kwa kutolewa misukule lakini wanapotea moja kwa moja kwa sababu ya kuwahi kuzikwa? Watu hawafuatilii.
Ipo kwa sababu nikisema ipo kwa ipo, hata mimi mwenyewe hivyo vitu nishawahi kuvishuhudia. Hivyo vitu vipo. Usione hii dunia ni pana sana. Kwa hiyo vitu tunavyofanya sisi sio kwamba havipo. Vipo.
Yaani kama mnastua watu, wa jamani mzee kuzika, jamani watu Uswahilini humu
Vipo. Mtu anakufa, unakuta mtu anakuja kwenye ule msiba, labda mtu kafa, anakuja kwenye msiba pale. Anamwambia da, mimi mnalia. Lakini mbona mtu yupo? Mimi pale naona mgomba tu. Lakini wewe huwezi kuona, lakini kuna mtu ana uwezo anaona. Umeona watu wenye kalama zao. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Mwingine ndo anasema mimi, au mwingine anastopisha kabisa kwenye msiba. Jamani hapa hamna msiba, hamna kulia mtu. Mimi mwanangu hajafa.
Na watu mmekusanyika.
Hicho kitu nishakukiona Mwanza huko. Na mtu nilienda kumshuhudia akatolewa msukule. Nimemwona kwa macho yangu, alikuwa sisi ndo daktari wetu nyumbani. Tukiumwa anatutibu.
Kwa hiyo yule akaja kafa. Alipokufa mwaka umepita, lakini mumeo alikataa, alisema nyinyi mnazika, mnalia msiba, ila mimi mke wangu hajafa. Kwa hiyo tushasahau ndani ya mwaka mzima. Akaja akampata mke wake. Mwanza kuna sehemu moja inaitwa Gambush.
Akampata.
Akampata na mimi nimemuona kwa macho yangu.
Akawa yuko vizuri kabisa.
Alikuwa bado hajakata ulimi, ila alikuwa ni mtu mmoja ambaye anainama tu hivi. Mtaalamu akasema mimi bado naendelea kumshughulikia na hivi na hivi hivyo yani. Kwa hiyo vitu vipo, sio kwamba hamna, japokuwa kila mtu na imani yake, lakini vipo.
Kwa hiyo kama kuna kufunzo fulani kwa jamani, msikimbilie kuzikazika hao ambao wanakufa.
Mwenye imani ya kidini imemkaa basi afanye maombi yake. Hivyo yani. Mwenye imani zake, unajua kila mtu mwingine anaabudu mti, mwingine anaabudu nani Mungu, mwingine ng'ombe. Kila mtu asimame na imani yake. Hivi vitu vipo, sio kwamba havipo, vipo.
Baada ya kuonekana kucheza vizuri katika series hii ya Kipesile, labda nifahamu mtaani kwako sasa, kwa wale majirani zako, kwa sababu humo ndani umecheza kibandidu, mtu anaweza akajua mchawi kweli. Mtaani na baadhi ya watu wako wa karibu, wao wanazungumziaje kwa kile ambacho wamekiona na wanaendelea kukiona katika Kipesile?
Kiukweli wako watu wanaoelewa kwamba ni movie, tunaelimisha jamii, lakini kuna watu ambao wanakuchukulia kama ni uhalisia wako. Mtu anaweza kukwambia tu ukakutana naye, ai dada una roho ngumu wewe, yani wewe mchawi kweli wewe. Yaani unavyoonekana tu wewe ni mchawi.
Kweli?
Hivi na hivi anakuzungumzia, yani unaona yuko serious na kile kitu kwamba anaona kwamba wewe unafanya kweli vile vitu. Umeona? Kwa sababu kuna siku ilinitokea ni kwenye biashara zangu hizi. Mtu akaniambia, mimi hata kununua kitu chako na kuogopa yani. Umeona? Ananiogopa kununua kitu changu. Mimi nikamwambia nunua bwana, mimi siko hivyo. Ile tu naelimisha tu jamii. Kwa hiyo kuna watu ambao ndani nafsi zao yani wana kitu kwamba ni kweli. Yaani anakuona kama ndio roho yako ilivyo, lakini kumbe sio hivyo. Kwa hiyo vitu tunakutana navyo. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa tunachokifanya na ni ngumu kumuelewesha mtu akuelewe, basi unacheka tu unaendelea na safari zako.
Na hiyo tu ni kutokana kwamba umevaa uhalisia vizuri humo ndani, na ndio maana pia watu wanajua kwamba ni kweli.
Kwa hiyo mtu anachukulia kile kitu ni uhalisia wako, lakini kumbe tunaonyesha tu hivi vitu vipo, ni tunafundisha jamii kwamba wapo watu wa namna hii katika jamii yetu, na kama wapo watu katika jamii yetu wako watu wa namna hii na athari zake ni zipi. Umeona, ndicho tunachowaonesha sisi wajue hivyo. Lakini mimi kama Shani, mimi ni mtu wa kawaida sana, pisi sana. Kwanza mimi mwenyewe mchawi namuogopa vibaya mno. Mchawi mimi mwenyewe namuogopa mno yani. Umeona? Kwa hiyo yani kwamba wanichukulia Shani wa kawaida sana yani. Sio kweli, ila watu wapo wa namna hiyo.
Lakini majirani ndio shida sasa unapokaa sasa. Nyumbani kwako unapokaa.
Wako wanakuongelea hivyo ukigagula nini. Unaona mtu tu labda mmebishana Kiswahili kidogo tu, nenda kwa wewe kigagula tu. Kwa hiyo hiyo vitu vipo. Umeona? Lakini mimi siwezi kumwekea chuki. Najua anasema vile lakini mshabiki wangu.
Anakufuatilia.
Angekuwa anifuatilia asingeniambia maneno yale. Anifuatilia na najua ataendelea kunifuatilia na mimi ndo nitazidi kumkazia uzi. Azidi kunifuatilia Shani ubaya wake auone mwisho wangu. Umeona? Hivyo yani.
Hii ni season yako ngapi kucheza?
Ni tatu nadhani.
Hii ya tatu.
Wiki baada ya kifo na Shani Mchawi na hii hapa Kipesile.
Na unavyoona mwitikio vipi? Nyumbani wapi?
Mimi nashukuru Mungu iko vizuri na wamenipokea tu vizuri.
Neno la mwisho la kuongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana katika hii season ya Kipesile, una kitu gani cha kuambia watu ambao bado hawajatazama na wale ambao tayari wameshaanza kutazama?
Mimi nataka niwaambie ambao tayari wanatazama waendelee kutuangalia na kutufuatilia, kwa sababu kuangalia hii ya sasa sio mwisho wetu sisi. Tunaendelea kuleta vitu vizuri na vitamu. Kwa hiyo yani wasikose. Yani kutukosa kutuangalia sisi ni sawasawa na kupoteza kazi yani.
Kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia season zetu sisi, hata kama una mawazo kiasi gani, kidogo yanaondoka, yani unabadilika, kichwa chako kinabadilika. Kwa hivyo na washauri washabiki ambao wanaangalia waendelee kuangalia, na wale ambao hawajaangalia kabisa, labda akapita tu akaona picha ya cover, basi aingie ndani aangalie. Mimi naamini hata kama ameachika na mume wake, akiangalia season akili inakaa sawa, inamkaa sawa.
Akili inamkaa sawa.
Kwamba mimi kwanza niwaambie kitu kimoja, nikisema hivyo nina maana. Unaona mimi hapa nimekaa hivi. Nisemeje? Yaani wewe uliyeachika ukiangalia hii season, kwanza unajifunza vingi. Kwamba kama ulikuwa ndani ya ndoa ulikuwa na migogoro ukaachika, utajifunza kitu kwamba migogoro kumbe ni kawaida, ipo katika maisha. Kwa nini nimemwacha mume wangu? Hebu nirudi nikakomae na mume wangu huku nikiendelea kumwangalia Shani kwenye season. Kwa hiyo mimi nawaambia waendelee kuangalia. Vitu vingi vizuri vipo na vinaendelea kuja.
Naona kuna moja kama Kipesile alikuwa kama anataka anakukaripia hivi. Wewe mama naye vipi wewe? Ukamwambia Kipesile, unajua mimi mama yako pamoja na uchawi sijui nini, mimi mama yako. Kwa bandidwe. Kama
Yaani kile kitu nikwambia, kuna muda unacheza, lakini kuna muda unakuja uhalisia kama wanavyosema, wanaotazama wanaona ni ukweli. Hasa mimi pale Kipesile nimecheza kama mama yake. Alafu kuna maneno ya shombo amenipa. Kwa hiyo nilivaa uhalisia wa mimi ni mama yake. Unajua, yani ndani ya moyo wangu kweli mimi ni mama yake. Alafu Kipesile ananitamkia maneno kama haya. Kwa hiyo nikamwambia Kipesile, tukiachana na mambo ya uchawi, ukumbuke mimi ni mama yako. Na Kipesile naye alinijibu, umesahau kwamba uliniambia nilivyokuwa mchawi, umenipa uchawi, kwamba uchawi ndio kila kitu kwangu na sio mtu mwingine. Sasa pale ndo tunapokosea pale. Ndio maana naambia tunafundisha jamii. Ile sentensi ya Kipesile imenigusa kwamba nimegundua wazi kwamba kumbe nilikosea kumwambia Kipesile uchawi ndio kila kitu. Yaani usimheshimu mtu mwingine zidi ya uchawi wako.
Yaani yeye uchawi ndio kila kitu.
Uchawi ni kila kitu. Umeona? Kwa hiyo pale hata kwenye mambo jamii kwa upande mwingine tukitoa uchawi, wapo wazazi, unajua unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa. Ushaelewa? Unavyomlea mtoto wako ndivyo anavyokuwa. Ukimlea kwenye maadili naye atakuwa kimaadili. Ukimlea kwenye kutokuwa na maadili ndivyo na yeye atavyokudharau vile vile. Kwa hiyo mimi Kipesile nilimthaminisha uchawi sana kuliko kitu kingine. Umeona? Kwa matokeo yake, yani pale Kipesile ni amenidharau. Kwa hiyo yeye hawezi kunidharau, hawezi kuniheshimu kwa sababu yeye tayari kwamba nilishamwambia yeye zamana yake nini? Ni uchawi.
Uchawi.
Alafu akishagundua mimi kwake siwezi kufanya kitu.
Yeye ni mkubwa kuliko wewe.
Kwa sababu ana mzigo mkubwa ambao nimpa ni siri. Kwa hiyo mimi kwake yule lazima nitulie. Umeona? Kwa hiyo pia kwa kupitia hili nawaambia wazazi katika jamii, uleaji wa watoto tuwape maadili ambayo yasipelekee kutudharau wazazi, kutupanda kichwani.
Kuja kuwapanda baadaye kichwani.
Kile ndio nilichokikosea mimi kwa Kipesile.
Kile ndio ambacho alikikosea mama yake Kipesile, ya kwamba alimpa majukumu makubwa mtoto wake na ukubwa mtoto wake. Tamthilia au niseme kwamba season ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli, na ni ukweli na uhalisia kwamba moja kati ya season ambayo kwa sasa hivi inatazamwa na inazidi kutrendi ni Kipesile ambayo imepostiwa katika YouTube ya ADERYMASTA. Kama bado hujaitazama, unaweza ukaenda kutazama ili mradi ukiamini kile ambacho nakizungumza hapa. Na mbele yako alikuwa ni mama yake Kipesile ambaye leo nimezungumza naye, mama yake kwenye movie. Lakini bwana mama, shukrani sana.
Asante sana
Nadhani kuna mengi zaidi. Kipesile bado inaenda, ndo kwanza sasa hivi ya 12.
sana,
Nadhani kuna mengi zaidi ya tajiri huko mbele. Mwishoni tunaweza tukaja tukazungumza mengine, kama umeshindwa wewe na mtoto wako au umefaulu wewe na mtoto wako, tutakuja kuzungumza.
hatujashinda.
Shukrani, asante.
Haya, asante sana.